Matongo safi.
Safi.
Pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikisha tena hii siku ya leo. Mchakato huu umeanza mwezi wa 6 mwishoni. Tulianza kwa kuteuliwa, tukapendekezwa, mwisho wa siku majina yakarudi ya watu watatu. Tumepita kwenu wajumbe ndani ya kata ya Matongo, tulikuwa tuna wajumbe karibu 350, lakini hao watu 350 wanawakilisha watu karibu 34,000 ndani ya kata yetu. Kwa mimi niwapongeze sana wajumbe, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumepiga kura siku ya tarehe 4, ikawapendeza sio kuwa mshindi, mkaniona niweze kuongoza kwa siku hiyo, sio kuwa mimi ni bora kuliko wagombea wengine tuliokuwa nao. Wote wana sifa za kuwa diwani ndani ya kata ya Matongo, lakini kwa muda huo iliwapendeza nikapata kura za kutosha, na vikao vya chama vikaendelea kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Ukawapendeza nije kuuza duka la Chama cha Mapinduzi. Mimi ni muuzaji tu wa duka, wenye chama wapo mnawaona hapa. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zanguni, nimekaa na nyie kwa miaka 5, kila kijiji tumekigusa kwa namna moja au nyingine. Sina mwenyekiti hata mmoja atalalamika kuwa tumependelea sehemu moja. Tumeyafanya ndani ya miaka 5, na chama kimeniamini, kimenirudisha tena niendelee ndani ya miaka 5. Kwa hiyo nimesema na nyie sana kwenye vikao vya ndani, kuna mambo tuliyapanga, tunahitaji sasa yaende kukamilika. Mengine yalikuwa yako njiani, mengine hayajaanza, lakini kwa mtiririko mzuri. Niwaahidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata ya Matongo, tunaenda kuyakamilisha kwa miaka mingine 5. CCM oye! Mimi niwashukuru sana. Tumepata baraka ya mvua, ilitakiwa tuzunguke vijiji vyote vinne, lakini kulingana hali ya hewa ilivyokuwa tukaona tuishie vijiji viwili vya Nyangoto na Mjini Kati. Kwa mimi niwashukuru sana watu mliojitokeza leo na mmenyeshewa mvua na mimi mmekubali kushiriki katika shida. Mungu atawalipa. Kwa niseme sasa tunaenda kuanza kampeni, zitazinduliwa tarehe 28 mwezi huu wa 8. Na nilikuwa najaribu kuongea na watu wa wilaya na mkoa kama tulivyofanya kwenye uzinduzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji tulitenge pale stendi tena tuzindue kijimbo au kimkoa hapa Nyamongo. Hapo vipi? Kwa hiyo tumefanya nao mazungumzo. 28 tutaanza hizi kampeni rasmi. Tutapita kitongoji kwa kijiji kote tutafika. Tutakuja kuwaomba wananchi wote kula. Sababu ya kuomba kula tunayo, nia tunayo, maana mengi tumeyafanya na yanaonekana kwa macho. Kwa hiyo tutapita kwa wananchi. Niombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa, kinaombeni sana sana kata ya Matongo na Nyamongo tuweze kupata kula za kutosha za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama alivyosema Bwana Nicolaus, mimi leo nimtangaze rasmi Nicolaus kuanzia tarehe 28 ndo atakuwa meneja kampeni wa Godfrey Mwita Kigoye. Yeye nitazunguka naye vijiji vyote, vitongoji vyote kuomba kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia diwani, mbunge mpaka rais wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa mwenyekiti, mimi niwashukuru sana. Tunayo mengi ya kusema. Tukipata ratiba nzuri pia ya kurejesha, ingawaji leo mvua imetuzuia, lakini fomu tumezichukua, tunazo, ziko vizuri, wadhamini wameshaanza kupatikana, na sasa hivi tuko tofauti, mpaka diwani anatakiwa apate wadhamini kila kijiji wasiopungua 20.
Kwa hiyo kazi imefanyika na itaendelea kufanyika. Niombe sana tupate tuwe na ushirikiano katika kipindi hiki kuanzia tarehe 28, ni siku 60 za kupita kuongea na nyie. Tutaongea na vyama vyote, wapo Chauma, wapo ACT, wapo Chadema, vyama vyote tutaongea navyo na imani vitakichagua Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Matongo. Wao wamekiri, wameona yaliyofanyika na wamesema watatupa ushirikiano. Tena ikiwezekana, sijui kama mtu atatokea chama cha upinzani kuomba udiwani ndani ya Matongo. CCM oye! Ila akija tuko tayari.
Nicolaus Zakaria Mwita, nadhani wengi mnanifahamu kwa sababu tulitembeleana mara kwa mara. Tumemaliza uchaguzi wa ndani ya chama na matokeo tuliyoyapata kama nilivyosema ndiyo iliyokuwa stahiki yangu. Sasa niwaombe sana wale wote ambao waliniunga mkono na hawakuridhishwa na matokeo, sasa ni wakati wa kwenda na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda pamoja, na mimi kama ambavyo nimejitokeza niko tayari kumuunga mkono kwa 100%. Tangu siku ile baada ya matokeo nilizungumza nikasema niko pamoja na Chama cha Mapinduzi, na nampongeza pia mwenzangu kwa kunishinda. Kila mmoja alifanya kwa nafasi yake. Mbinu zote ambazo tulistahili kuzitumia ili kuweza kushinda tulizitumia. Kwa hiyo ushindi nilioupata ndiyo imani ya wapiga kura. Sasa mimi niwaombe sana, kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao kila mmoja atapiga kura, wote tupige kura kwa Godfrey Mwita Kegoye tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini sambamba na hivyo, kwa sababu chama kinaendelea na tutakapokuwa tumeletewa jina la mgombea wa ubunge, tumuunge mkono mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kwa namna fulani akatokea mtu ambaye wewe huridhishwi naye, lakini nataka niwaambie, mimi nimesimama na Godfrey Mwita Kegoye hapa kwa sababu ya CCM. Kwa hiyo yeyote atakayekuja tumuunge mkono kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kama kutakuwa na makando kando fulani ambayo yanaweza yakatukwamisha tusipate maendeleo, ni vizuri tufike hatua tuyaweke pembeni, tuangalie kuchapa kazi. Leo ni zamu ya fulani, kesho inawezekana ni mimi, na inawezekana wale ambao hawakuridhishwa na mimi kuwepo ama kutokuwepo wakawa hao hao ndio wanaonihitaji kwa wakati huo. Ndugu zangu, tuungane kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Godfrey Kegoye, leo tena ninakupongeza, nakupongeza sana, na nakuhakikishia mbele ya umma huu wa wana CCM na wanaotusikiliza, nitakuunga kwa nguvu zangu zote.
Kwa majina naitwa Gati Maro Nyakimoli aka Mama Mere. Binafsi nina furaha kubwa mno. Furaha nilionayo kubwa kwangu ni namna ya mgombea wangu Godfrey Kegoye kurudishwa jina lake na kuchukua fomu. Furaha nilionayo ni kubwa na niko naye bega kwa bega, nitapambana naye mpaka mwisho.
Sana Godi kuchukua fomu na tunaendelea kumuunga, tutaendelea kumuunga. Yangu ni hayo.
Sisi kazi yetu ni moja, kazi yetu ni kutafuta ushindi, wala hatuna kazi nyingine ya kufanya. Na ushindi ili upatikane lazima tuungane wote kwa pamoja, si ndio hivyo? Tunamwamini Godi na chama kimemwamini, kimemleta, kimeheshimu maoni yetu tuliopiga tarehe 4, si ndio hivyo? Kwa hiyo tusije tukakiangusha chama. Ikifika mwezi wa 10 tarehe itakayopangwa, twende kupiga kura za Chama cha Mapinduzi. Asante.
Niwajulishe tu kwamba kwa niaba ya kijiji cha Matongo, wananchi wa kijiji cha Matongo wana imani na Godi. Naamini pia kata ya Matongo nzima ina imani na Godi. Tumeshamaliza uchaguzi wa chama, sasa tunakwenda kutafuta kura za wananchi. Tunategemea tutapata kura nyingi za kutosha na za kishindo.
Mimi ni washukuru wananchi wote na wanachama waliojitokeza kwa ajili ya siku ya leo.